Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Leo tunakuya na neno ya kusema matokeo ya kuanguka mwanadamu. Matokeo ya kuanguka mwanadamu. Maneno 11 iliyomtokea mwanadamu wakati alipoanguka katika zambi. Matokeo haya ni taabu kabisa, mpaka leo haijabadilika. Matokeo yake ni haya. Ya kwanza ni kupotelewa na usafi na hali kutokuwa na hatia. Njo ya kwanza. Ya pili, kujaribu kujificha. Kujaribu kujificha. Ndugu yangu, tuangalie kitabu cha Mwanzo 3, Mwanzo 3:7. 3:7 inasema, nao wawili macho yao yalifunguliwa, wakajua ya kama walikuwa watupu, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Nao wawili, ndugu yangu, nao wawili macho yao yalifunguliwa kipindi walitenda zambi. Njo kipindi walitoka katika uwepo wa Mungu. Sasa wakatoka pa uwepo ule kipindi Mungu alikuwa anawaficha, kwa sababu utukufu wa Mungu kama utendi zambi, ndugu yangu, utukufu wa Mungu uko na kufinika, inaficha aibu yako. Unapokuwa mtakatifu mbele ya Mungu, ndugu yangu, utukufu wa Mungu uko pamoja nawe mahali popote unapokwenda, mahali popote utakapokuwa, utukufu wa Mungu uko pamoja nawe, ndugu yangu. Kama unaogopa zambi, kama utendi zambi, lakini unapotenda zambi, ujue tunapotenda zambi, utukufu wa Mungu unakuondokea. Utukufu wa Mungu unatoka, unaenda, kwa sababu hapa balikuwa katika utukufu wa Mungu uliwafinika, hawakujua kwamba walikuwa buchi, ndugu yangu. Wao waliona tuweko tu sawa na ndio si binadamu anapasha kuwa vile, lakini kipindi walitenda zambi, kipindi walikula tunda yenyewe walikataziwa, ndugu yangu, wakajikutanisha wote wanakuwa uchi, utukufu wa Mungu unawaondokea. Sasa kile kipindi utukufu wa Mungu uliwaondokea, holisa wajikutanishe ya kusema kitu gani kinatufikia, bajirudishe nyuma ya kusema ni ile zambi tulitenda na njo inatusababisha tukue hivi gisi tulivyo, lakini wakapenda kujitengenezea ya haraka haraka, ndugu yangu, wakapenda kujitengenezea manguo ya haraka haraka, tena wanatengeneza ni mayani. Ile mayani, ndugu yangu, mayani inakauka, mayani haina samani, inapokauka itaanguka, ndugu yangu, muda wowote tu ile ujue utasema hii mayani itaanguka. Kipindi walijitambua ya kusema tunakuwa buchi hapa, ulisa wajangalisa tunakuwa buchi, ni kitu gani kinatusababisha tukue buchi? Ndugu yangu, leo ni kwako, ndugu yangu. Unapotenda zambi, aibu iko pamoja nawe, ndugu yangu. Unapomwogopa Mungu, unapoikala katika maogopesho kumwogopa Mungu, utukufu wa Mungu unakufinika. Na unapotenda zambi, ndugu yangu, ni dharau mtupu, unadharaulika. Muzambi hamuna kitu. Hapana kujificha katika majani, ndugu yangu. Majani hamuna kitu, ndugu yangu. Yesu akaona akasema, watu wangu, ukisoma munefu, mutrua nefu, Mwanzo 3:9 anakuambia Mungu alimuita Adamu, wewe ni wapi? Kipindi Mungu alimuita Adamu ndio pale angejitambua, ndugu yangu, akusema naitwa, acha nitubu, acha nitengeneze maisha yangu, nilimkosea Mungu, nafanya jambo yenyewe Mungu alinikataza, lakini akashindwa kujitambua. Na leo ni kwako, ndugu yangu, mahubiri ya ufalme wa mbinguni inahubiriwa kila kona, uko na ikatala. Mungu anakuita, Mungu anakuuliza wewe ni wapi? Toka kunjia yenye isiyokuwa yako, ndugu yangu. Kwenye huko sio njia yako, kwenye huko sio fasi yenye Mungu alikuandalia, ndugu yangu. Toka huko, fuata Yesu. Yesu aishashuka, tengeneza maisha yako. Ile ngozi ni mfano wa Yesu Kristu, ile ngozi ni mfano wa Yesu. Toka kumajani, ndugu yangu, Yesu alishakuya.
Mungu alimuita Adamu, wewe ni wapi? Ukisoma Mwanzo 3:9, akamuita Adamu, wewe ni wapi? Wewe ni wapi? Wewe ni wapi? Lakini anashinda kujitambua. Alishajitambua mbele kwa uchi, anaitwa wewe ni wapi, akashinda kujitambua ndugu yangu. Mungu mbele akamtengenezea ngozi, akamuvika ngozi mara moja, akamficha aibu yake. Na leo ni kwetu ndugu yangu, Yesu alishakuya kutubebea aibu yote ni tulitenda ndugu yangu. Tulitenda aibu nyingi sana na tukupata mo faida? Hapana. Tulipata tu kuzarauliwa, kujizaraulisha, kutukanwa, hamuna hata faida hata moja, kupoteza wakati bure. Tulikuwa tunapoteza wakati katika dhambi ndugu yangu. Na we ndugu yangu, Yesu alishakuya ndugu yangu. Toka katika zambi kwenye uko, haina kwako, sio kwako kule kwenye uko. Mungu akukumbia huko kwenye uko. Toka ndugu yangu, toka. Yesu alishakuya, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako ndugu yangu. Ya pili, ya tatu banatuambia kumtoroga Mungu na dhamiri mbaya. Kwa sababu ukiangalia pale penyewe alimtoroga kipindi alipenda kufichama, alikuwa kishawaza ndani yake, hapa nifanye je? Akaanza kuzamiria. Akazamiria kusema acha tu nikimbie tu, acha nimtoroge tu Mungu. Kwa Mungu hautakimbia ndugu yangu. Kwa Mungu hautakimbia. Biblia inatuambia yote yenye ulitenda sirini itafunulika. Kwa sababu Mungu anajua kila kitu kenye uko nakitenda usiku na mchana, kila kenye uko nakiwaza. Nyele ya mkichwa yako yote anaijua moya moya, lakini we pale penye kwa hautasabia hata ufikisha hata 10, utaishindwa, lakini hautamkimbia Mungu, hautamtoroga ndugu yangu. Tusome Mwanzo witi. Mwanzo 3:8 inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea shambani magharibi, mume na mke wake wakajificha wenyewe mbele ya macho ya Bwana Mungu katikati ya mti ya shamba. Kisha wakasikia, ndugu yangu, wakasikia sauti ya Bwana inazunguruka. Sauti ya Bwana inazunguruka. Leo ni kwako. Watumishi wanazunguruka na sauti ya Bwana, wako wanaitangaza injili ya ufalme wa mbingu, ndugu yangu, injili ya ukweli. Wakasikia sauti ya Bwana iko inazunguruka katika shamba, katikati ya shamba iko inatembea tembea, inatembea. Lakini wanashinda kutengeneza ndugu yangu. Mungu ni mwenye upendo. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda ndugu yangu. Tengeneza maisha yako, anakutafuta. Mungu anakuita, uko wapi? Mungu anatuma watu wake wakuye wakufikishie maagizo. Mungu anatuma watu wake wapeleke injili pande zote nne za dunia, inaenea injili ya ukweli, wako naipeleka. Malgre batu washangukia katika mahubiri ya uongo, lakini wa ukweli wekwamo, wanapeleka injili ya ufalme wa mbingu ndugu yangu, lakini unaikatala. Iko nazunguruka sauti ya Mungu, inazunguruka katika shamba ndugu yangu, inazunguruka katika dunia, iko nazunguruka ndugu yangu. Sauti ya Bwana anakuita, anakuita, njoo kwangu upumzishwe. Njoni kwangu wote wenye kulemewa na mizigo, nitaupumzisha. Njoo peleka mzigo wako kwa Mungu ndugu yangu. Peleka kwa Yesu Kristo ashashuka. Yesu Kristo ashashuka ndugu yangu, peleka mizigo yako ili upate kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Acha kufichama kwa Mungu, hakuna kufichama, hapana. Tena tuangalie mkitabu ya ine inasema kumtoroga ndugu, kutoroga mbele ya watu. Twe tusome Mwanzo 4:9. Mwanzo 4:9 inasema, Mwanzo 4:9 inasema, Bwana akamwambia Kaini, Abeli ndugu yako ni wapi? Akasema, sijui, mimi ni mchungaji wa ndugu yangu. Ndugu yangu, hapa Kaini alikuwa kishajua ile yote ni zambi, matokeo ya kuanguka kwa mwanadamu. Kuanzia kubababu paka iko nakuya inafuata paka kubababa, kubankambo, kubankambo inakuya paka kwetu ndugu yangu. Mtu alishajua anatenda zambi, lakini anashinda kujifikiria kusema hiki ni kibaya, acha nitengeneze mimi na Mungu wangu.
Anashindwa kutengeneza, anaulizwa, ndugu yako eko wapi? Alishabakia anaua ndugu yake, lakini anashindwa kusema Mungu nisamee, niliua. Na kwetu ni vile ndugu yangu, watu wanaua wenzao, wanaua ndugu yao, wanaua, lakini anapenda kujificha. Labda pengine atamuua, anamkokotea pengine tafasi nyingine, ashindwe hata kujifikiria ndugu yangu ya kusema namuua mtu, acha nitengeneze maisha. Mtu anashinda ndugu yangu kujiangalia, sema naua mtu, damu ya mtu iko kwa mikono yangu. Hata usipomuua kumpanga ndugu yangu, hata usipomuua kukisu, hata kwa maneno, hata kwa maneno ndugu yangu. Uja, ni maneno gani yenye unatosha katika kinywa chako ndugu yangu? Ni maneno unajitambua, unasema hii maneno naua watu, hii maneno naua watu, eh? Namuua ndugu yangu kwa hii maneno yenyewe namwambia. Unajitambua na kutengeneza. Yesu ashakuya ndugu yangu, Yesu alishakuya, eh? Sasa wewe unapenda kumutoroga Mungu au utamtoroga ndugu yangu? Ile dhambi itakubakilia paka pale, na hukumu wa mbinguni utakukuta paka pale, kwa sababu unajificha, unapenda kumtoroga Mungu, eh? Tengeneza maisha yako. Yesu alishakuya ndugu yangu, Yesu alishakuya. Vua majani, inakauka, inaanguka, utabakia katika aibu kila siku na kila saa. Vaa ngozi. Ya tano inasema kujaribu kumsukumia mwengine. Kujaribu kumsukumia mwengine ndugu yangu, kumsukumia mwengine zambi, wala kumsukumia mwengine mkumio pamoja. Tuwe tusome Mwanzo 3:12. Mwanzo 3:12 inasema, mwanamume akasema, mwanamke ambaye ulinipa akamwambia, 12 nasema mwanamke ambaye mwanamke akasema, mwanamume akasema, mwanamke ambaye ulinipa awe pamoja nami, yeye alinipa ya mti na nikakula. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hii uliyofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya na nilikula. Seke Adamu aliona asema hapa nitahukumiwa mie, kwa sababu Mungu alimwanza ni Adamu. Kwa sababu kwa Adamu ndio kwenye alipeleka ile sharti, akamwambia asema, Adamu usikule tunda. Akamwambia mwanamke, alimwambia ni Adamu. Adamu naye kipindi anapata msaidizi akamwambia sasa tunaambiwa tusikule ile tunda katikati ya mti, tusifanye zambi ndugu yangu. Lakini Mungu akamuuliza, alianza kwa Adamu. Malgré Adamu alikuwa hakukuwa wa kwanza kukula, lakini alikuwa wa kwanza kuambiliwa. Akamuuliza Adamu, wewe ni wapi? Ole akiri aseme ndugu yangu, akaseme Mungu nisamee, na kula tunda yenyewe ulinikataza. Akamsukumia mwenzake wakumiwe pamoja. Ndugu yangu, usikuwe mwepesi wa kumsukumia mwenzako kwa sababu mhukumiwe bote, hukumiwa peke yako kwa sababu ni dhambi. Kwa sababu kama uko na akili yako timamu, kama ni kibaya katala mara moya, na kama ni kizuri ndugu yangu kifanye. Kumbe ndugu yangu, tusikuwe wepesi wa kusukumia mwengine zambi. Uko mtu na akili yako timamu, uko mkubwa mzima ndugu yangu, ulishajua hiki ni kibaya, ulishajua hiki ni kizuri. Kama ni kinakufurahisha fanya we mwenyewe, hapana kusema ni juu fulani alinipaishia. Hapana. Kama ni kibaya kikatale, kama ni kizuri ukifanye. Baki kuuliza nilifanyia, sema nilikifanya kwa sababu mpenda nakipenda, sio sema kwa sababu fulani alikuwa kunionyesha na mimi ndio nikakifanya. Hapana, hapana kumsukumia mwenzako. Eva naye anamsukumia nani? Anamsukumia nyoka. Unasikia? Eva naye anamsukumia nyoka. Ilikuwa paka 13. Eva naye akamsukumia nyoka. Akasema nyoka alinidanganya. Sasa we mtu mkubwa mzima na akili yako, nyoka akudanganye je? Nyoka akudanganye je wewe mtu mzima na akili yako? Leo utasikia watu wanakuambia hivi, ni shetani tu aliniingilia tu, ni shetani. Shetani ndio akufunga kama uko unamuona shetani kweli? Akikutokelea pale utasimama au utasimama? Kumbe ndugu yangu, tuache kusukumia mtu mwingine maneno zambi, tuache kusukumia mtu mwingine. Omwe nihukumiwe mimi peke yangu, kama mimi nafanya peke yangu na nasema hiki ni kibaya, acha nihukumiwe mimi peke yangu. Sio asema agisi nafanya hivi ni kibaya hiki kitu, acha nimuingize mwana mwingine, acha nimuingize mwana mwingine. Tujaribu kujizuia ndugu yangu kwa hiyo maneno ya vile, tuache, ni zambi.
Ni zambi kwa sababu uko mtu na akili yako. Watu wanasema sasa ni shetani aliniambia nifanye hiki kitu. Hapana. Kama nikakubaya juu shetani alikwambia uua, uue. Mungu ni wa kuua? Mungu aliyekuumba wewe ni wa kumwanga damu? Mungu aliyekuumba ni wa kutoa mimba? Kwa ajili ya tamaa yako unaenda kufanya usharati, unaenda kutoa mimba. Kwa ajili ya tamaa yako unaenda kufanya usharati upate makuta huko. Eske asema oh ni juu shetani ndio anakutuma. Uko unamuona shetani, kumbe ndugu yangu, acha kusukumia mtu mwingine. Oh, ni juu ya rafiki yangu tu, rafiki yangu ndio aliniambia nifanye hiki, rafiki yangu, acha kusukumia mwingine. Uko mkubwa mzima na akili yako timamu, kama ni kibaya katala mara moja, sema kitu ni kibaya, sitakifanya bwana. Hata kukufunga, rafiki yako hawezi kukufunga, wala bwana yako hawezi kukufunga. Anapokuambia bwana, angalia mimi moja mbili tatu niko na viuchawi, acha nikushirikishe na we, katala tu. Unajua ni zambi, katala. Banapokuambia angalia hii mila, ingia katika hii mila yetu, fanya hivi, katala mara moja. Hapana kusema juu ni bwana wangu ataniambia, juu ni bibi yangu ndiye aliniambia mimi nampenda, mimi ndio nikaingia. Hiyo ulijiingiza ni wewe mwenyewe. Acha kusukumia mwenzako zambi, acha kusukumia mwenzako. Usitende zambi kwa ajili ya mwenzako ndugu yangu. Unasikia, tuangalie mkitabu ingine ya sita inasema nia ya kuingiza mwingine. Ile ilikuwa ni kumsukumia mwingine, unamsukumia, unasema fulani, ile ni makosa. Hii ya sita inasema nia ya kuingiza mwingine. Tusome 3:6, Mwanzo 3:6. 3:6 inasema, na wakati mwanamke alipoona ya kama mti ulikuwa mzuri kwa chakula na ya kama ulipendeza macho na ya kama ulikuwa mti wa kutamaniwa kwa kujipatia hekima, akatwaa ya matunda yake akakula, akampa mume wake vile vile pamoja naye, naye alikula. Eva ni mkalamusi sana. Aliona ya kusema hapa nilishafanya dhambi, nilishatenda dhambi. Unaona ndugu yangu, nitafanyaje? Nisha mwasi Mungu. Kumbe acha nimuingize na ndugu na mwenzangu naye aingie. Nisihukumie mimi mwenyewe, acha nimpelekee na mwenzangu. Akaenda pale akampatia mwenzake naye akamwambia sema beba tunda hii ni tamu. Unasikia? Anaingiza mwenzake naye muzambi kwa ajili yake. Kumbe ndugu yangu, usiingie muzambi kwa ajili ya mwenzako, hapana. Wala usimuingize mwenzako kwa ajili yako wewe. Kule kwa mission fulani ya kuiba, acha nimuingize fulani tu tuibe si wote. Uende peke yako, usiingize mwenzako, hapana. Ni hukumu mbaya sana kuingiza mwenzako katika dhambi ndugu yangu. Ni hukumu mbaya sana sana na zaidi. Ni hukumu mubaya. Na wewe utakayeingiziwa, chunguza hiki kitu ni kizuri ni kibaya. Kama ni kibaya katala, hawezi kukufunga yule alikufuata, hapana. Usiingie muzambi kwa ajili yake tena kia kukufuata kunyumba kwa sema bwana kuko misio fulani hivi hivi ya pesa, tutapiga pesa. Njoo na huyu maskini uchokia hapa dunia ndugu yangu maskini wa Mungu. Anaitika hata kusema wapi kuliko misio ya pesa. Anaingizwa muzambi munene sana. Labda ni kwenda kumuua huyo mtu mnyumba yake, juu afanye nini? Babebe ile makuta ile alimuona nayo. Anaingia katika zambi ndugu yangu. Na kuambia ndugu yangu ujiangalie. Ujiangalie, ni huzuni sana. Eva aliona atahukumiwa peke yake. Atahukumiwa peke yake yeye na shetani. Bangehukumiwa na shetani, akaona sema hapana, sikuambiliwa mimi, acha nimpeleke na mwenzangu na kwa ajili ya mapendo. Mimi naona tu ni kwa ajili ya mapendo. Maana alimpenda sana mke wake naye akaitika. Na wewe ndugu yangu ni kwako leo. Hata unampenda bwana wako kichwa kuluma, hata unampenda bibi yako kichwa kuluma, anakuingiza mvitu fulani, usikubali ndugu yangu, mpendezeshe Mungu parapara kumpendezesha binadamu. Binadamu anabakia ni binadamu tu. Weye, mke wako, mtoto yako, mama yako, baba yako, mtasimama katika hukumu. Mwote mtasimama mwana hukumiwa. Sasa kama ulihukumiwa kwa ajili ya mwenzako, mwote mtakuwa mnalia mule jehanamu. Wote mtakuwa mnalia mule, hakutakuwa mtu wa kuangalia mwenzake. Ile mapendo ni hapa duniani. Ile mapendo mlikuwa nao mnaingizana mvitu ni hapa duniani ndugu yangu. Bana kuingiza mvitu visho style unaitika, bana kuingiza mwivi unaenda kuitika, ujue ni chini chini ya jua. Kule kujihanamu hamtaingizana tena mvitu vingine, hata kila mtu anakuwa analia kwake na kusema ningesikiaka. Inakuwa nyuma ndugu yangu. Kumbe ni leo, badilisha mawazo yako ndugu yangu, hapana kusimamia juu ya bwana, juu ya bibi.
Oh Bwana nikataza kuimani, acha tu na mimi nimfuate tu. Jua hapana, ndugu yangu. 7 inasema laana inawekwa juu ya sehemu mbili za maisha zilizo muhimu sana, kazi inalainiwa. Tusome mu Mwanzo 3:16 mpaka 19. 3:16 mpaka 19 ikasema, akamwambia mwanamke, nitazidisha sana uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu. Utazaa watoto, kutaka kwako kutakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa sababu umesikia sauti ya mwanamke wako na umekula ya mti juu yake nilikuagiza nikisema usile matunda yake, udongo umelainiwa kwa sababu yako, kwa uchungu utakula ya matunda yake siku zote za maisha yako. 18 inasema michongoma na miiba itakuotesha na utakula majani ya mashamba. 19 inasema kwa jasho yako uso wako utakula mkate hata utakaporudi kwa udongo, kwa maana umetwaliwa katikati yake, kwa sababu mavumbi wewe na utarudi kwa mavumbi. Kumbe ndugu yangu, baenda kutuambia hapa ya kusema kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutenda zambi, laana iliingia. Akaanza kumlainia mbele mwanamke mwenyewe alianza kula tunda, akamlainia utazaa kwa uchungu. Na tamaa yako yote itatawaliwa na mwanaume. Unasikia? Akamwambia na mwanaume naye utakula kwa uchungu. Ndugu yangu, leo abinako. Leo abinako ndugu yangu. Leo abinako ndugu yangu, leo bikwako kwa ajili ya zambi. Lakini unapotengeneza maisha yako ndugu yangu, hautateswa sawa sawa na mwenye kuwa katika zambi ndugu yangu. Utakuwa na faraja ya kusema duniani uko sawa na mbinguni utakuwa sawa. Unasikia? Paraporo ya kuteseka duniani tu hapo unateseka, unakula kwa jasho. Wengine wanapenda kufukuzia bia mbio mbio tu kwa sababu maisha yanabakuia nguvu, wanakimbilia kuzimu. Wanakimbilia ni Freemason tu kwa sababu maisha yanabakuia nguvu. Unasikia? Na njoo pale ndugu yangu, usipojiangalia sawa ndugu yangu, utakufa na Freemason yako na jehanamu inakuchunga. Ukitengeneza maisha yako ndugu yangu, utakuwa salama. Unapotengeneza maisha yako, utatoka katika hiyo mizigo yote ndugu yangu. Utatoka katika mizigo ya magonjwa, mizigo ya dhambi, unakuwa mwepesi katika mwili wako. Lakini usipotengeneza maisha yako wewe na Mungu wako Yesu, wewe na Mungu wako ndugu yangu, utabakia katika laana yote iliyotiliwa chini ya jua itakukamata. Laana yote iliyotiliwa chini ya jua itakukamata ndugu yangu. Ujiazari, ujiangalie uko wapi. Ya 8 inasema mwanamke aliwekwa katika utumwa. Mwanamke aliwekwa katika utumwa. Mwanzo 3:16. Akamwambia mwanamke, nitazidisha sana uchungu kwako, na kuzaa kwako kwa uchungu, utazaa watoto, kutaka kwako kutakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Sasa utumwa, tunaingizwa katika utumwa kwa ajili ya dhambi ndugu yangu. Sasa utatokaje katika utumwa ule? Utatokaje katika utumwa? Unapotengeneza maisha yako wewe na Mungu wako na unafunguliwa katika utumwa, unakuwa huru ndugu yangu. Mtumwa kila siku anakalaka ni mtumwa tu. Asipopata wa kumfungula, yeye ni mtumwa paka mule, atatumikia vifungo na vifungo. Kama ulifungwa asema buloko bwa miaka ndugu yangu, utatumikia mule, we ni mtumwa mule mule mpaka vile utakufa. Lakini ukipata mdhamini akiwa kufungulisha utapata. Lakini kwetu mdhamini wetu wa dhambi ashakuya ni Yesu Kristo ndugu yangu.
Ni Yesu Kristo mdhamini wetu. Kumbe tujizaminishe kwa Yesu Kristo, ndugu yangu. Alishashuka kwa kutuzaminia dhambi zetu, ndugu yangu, ashakuya. Kumbe tujiangalie, uko wapi wewe na mimi ndugu yangu? Uko wapi? Ujiangalie. Yesu anakuita, anakuuliza uko wapi? Ujiangalie, murudilie Yesu, murudilie Mungu ndugu yangu. Yesu anakuhitaji, anakutafuta, anatafuta nafsi yako iokolewe ndugu yangu, usiangamize mwili na roho. Tengeneza maisha yako wewe na Yesu. Yesu aishashuka. Hata uchukie, ni ukweli, ukweli unabakia kuwa ukweli ndugu yangu. Hautabadilisha Biblia, hapana. Biblia ndio inasema. Hatusemi maneno ya kutoka katika kinywa chetu, tunasema ni maneno iliyokuwa hai, ni maneno ya Mungu ya Yesu Kristo iliyokuwa hai. Hii neno ndio iliponya. Hii neno ndio ilifanya nini? Iliponya biwete, iliponya bipofu, iliponya magonjwa. Hii neno. Lakini leo unaikatala hii neno ndugu yangu. Tafuta neno kwa bidii ili wewe upate uzima wa milele katika maisha yako. Hii tunaishia leo ni pawiti, tutaendelea siku ingine. Nyuma chini nilikuwa na mbele kwa siku ya leo kuna bakia vipande vitatu. Kutengwa na Mungu aliye chemchemu ya uzima, kupotelewa na utawala wa maana na baadaye na baada yake ukatili mtupu. Unasikia? Na ya 11 ni magonjwa na mauti katika mwili na ya kiroho. Tunabakia na vitu vitatu ndugu yangu, tutaendelea siku ingine. Mungu aibariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.